Bwana Yesu awabariki. Ni siku nyingine tena Mungu amenipa kibali kuweza kukutana na ndugu zangu kwa ajili ya neno la Mungu, na napenda kuambia kwamba mimi napenda sana neno la Mungu na vivyo nawapenda. Watu huwa wanapenda kusema upendo usahihisha makosa. Kama mtu anakupenda atakwambia yale makosa unayofanya. Kwa hiyo ni siku nyingine tena nimepata kibali. Naendelea mfululizo wetu wa mahubiri, niko sehemu ile ya 12. Kama kawaida yangu huwa napofungua naanza na maombi. Ningependa niweze kuomba. Bwana Yesu Kristo, nakuja mbele zako kutoa shukrani kwa kunipa muda na wakati wa kuweza kuongea na ndugu zangu katika siku ya leo. Baba, tazama yote yanayoendelea mahali hapa na akabidhi katika uweza wako. Naomba kila mtu atakayesikiliza mahubiri haya, Bwana, akaone kitu fulani ambacho wewe ulikusudia aweze kukipata. Niongoze katika kila hatua nitapiga, yale yote tanenwa mahali hapa katika siku ya leo. Baba, naomba ukaweze kuwepo pamoja na hayo. Naita Roho wako Mtakatifu akaweze kuenea kila sehemu ambapo atakwenda kusikiliza mahubiri haya. Bwana, usiwache peke yao, ukawache wakatoke na kile kitu. Basi sina mengi ya kusema isipokuwa naomba tawala kila inayoendelea mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu naomba, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni siku nyingine tena Mungu amenipa kibali tuweze kuwasiliana na tuweze kuwa pamoja na nyinyi kwa ajili ya neno la Mungu. Sasa siku ya leo nipenda kuendelea katika ule mfululizo wa mahubiri sehemu ya 12. Na sehemu ya 12 kuna jambo nimeguswa niweze kusema. Kama umekuwa ukinisikiza katika mahubiri yote ambayo nilikuwa nahubiri, utakuta nilihubiri kusema Mungu wetu ni mmoja na ana nafsi moja na jina lake anaitwa Bwana Yesu Kristo. Sasa inawezekana kuna mambo fulani ambayo umesoma kwenye Biblia na unaona ni kama nayakwepa hivi. Leo nitaka niweze kuyazungumzia hayo. Mara nyingi tunaposoma Biblia, tunaposema Yesu ni mmoja na watu wanapotusikiliza, sisi watu tunaamini Yesu ni Mungu mmoja mwenye nafsi moja, watu wanaposikiliza huwa wanasema kwamba wanatuuliza maswali. Ningependa hayo niyaulize kidogo alafu nitayajibu. Kama vile Yesu wakati yuko pale ana msalabani, yuko anateseka, alisema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Sasa huwa watu wanasema kama yeye ni Mungu, mbona alikuwa anaomba Mungu tena? Kama kuna neno lingine nisoma kwa Wafilipi pale sura ya 2 kuanzia mstari wa 5 na kuendelea, ukisoma pale unaona jina la Yesu, maandiko anasema kwamba Yesu alipewa jina kubwa lipitalo majina yote. Tunasema sasa aliyempa ni nani? Maswali ya jinsi hiyo. Au unakuta Yesu anaomba tena anasema Mungu, naomba unipe baba hivi na hivi. Kwa hiyo kuna maneno ambayo yanazungumzwa kwenye Biblia ambayo watu wanapoyasikiliza wanaona kuna Mungu mwingine ambaye sio Yesu, ambaye ndio anadai ni babake Yesu. Na imekuwa ni hoja kubwa sana. Sasa ndugu yangu ambaye unanisikiliza, sio kwamba sisi tunasema Yesu Mungu, sio kwamba hatuoni mambo hayo, hatuoni maneno hayo, wala sio kwamba tunapotezea, hapana. Tunaona sehemu ambapo Yesu anaomba Mungu, tunaona sehemu ambapo Mungu anasema anampa jina Yesu, tunaona. Tunaona Yesu anapiga magoti anaomba, tunaona, lakini tuna ufahamu fulani ambao wewe ndugu yangu inawezekana ukawa huo ufahamu hauna. Sasa siku ya leo nitaka nitembee kukuonyesha kwamba sio kwamba tunajipumbaza hatuoni yale maneno, kwa sababu mara nyingi mtu anayeamini kwamba Yesu ndio sio Mungu, ni mwana wa Mungu au ni nabii wa Mungu, unaposoma Yesu akaomba, yeye anarukaruka anasema hapo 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 hapo, anajifanya haoni hapo, mbona anaomba Mungu? Mbona Yesu anaomba Mungu? Au mtu anasema mbona Yesu kalia pale msalabani, kalia, alafu anasema ni Mungu. Hao watu vipi? Sasa nilitamani nizungumzie kitu hicho kwa sababu ni mahubiri kwa maandiko kuthibitisha kwamba Yesu ndiyo Mungu muumba wa mbingu na nchi, hakuna Mungu mwingine. Bwana Yesu abariki sana. Sasa kwa sababu ya mahubiri hayo, leo ningependa niende kuonyesha vile ambavyo kwa nini Yesu alikuwa anaomba tena. Inakuwa ni kana kwamba anaomba Mungu mwingine. Ni kwa nini? Bwana Yesu abariki sana. Kwa nini Yesu anaomba Mungu? Kwa nini Mungu anampa jina Yesu na anasema Baba, jina lako ulilonipa? Sasa mtu mwingine anaruka hapa anasema unaona, kumbe ana baba yake na huyo baba yake Yesu kampa jina. Huyu baba yake Yesu ndio Mungu. Huwa watu wana madai ya jinsi hiyo. Sasa leo nitaka tutembee mahali hapo tuangalie kwa nini Yesu alikuwa anaomba baba yake. Haleluya! Kwa nini Yesu alikuwa anaomba baba yake? Kwa nini Yesu alipewa jina? Sasa ningeanza na sehemu fulani ya maandiko kama kawaida yangu kusoma ili tuweze kuona hilo.
Na ningependa tusome, tuanze na kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 16 na mstari wa 25, tuone Yesu anasemaje. Injili ya Yohana sura ya 16 mstari ule wa 25 ndio tunaanza mahubiri. Ndugu yangu, tega sikio lako wewe ambaye unasema Yesu aliomba Mungu, Yesu alikuwa analia, Yesu alionekana ni mwanadamu, lakini sasa kuna baba yake. Sasa ningependa kuanza hapo kwenye sura hii ya 16 kitabu kile cha Yohana, nitasoma kwa jina la Yesu mstari wa 25, tasoma mstari wa 25 na 26. Haya maneno yanayosoma yalisemwa na Yesu Kristo. Tasoma, hayo nimesema nanyi kwa mithali, saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa wazi wazi habari ya Baba. Narudia tena, hayo nimesema nanyi kwa mithali, saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa wazi wazi habari ya Baba. Kwa hiyo huu mstari wa 25 huu tunaona Bwana Yesu Kristo anasema hayo nimesema nanyi kwa mithali, lakini saa yaja ambayo sitasema nanyi kwa mithali tena. Na mstari wa 26 anasema, na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala sitawaambia ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Kwa hiyo siku hiyo ambapo watajua waziwazi yeye anaongea kwa mithali, lakini wakati unakuja ambapo Yesu Kristo hataongea kwa mithali. Wakati huo watajua. Bwana Yesu abariki sana. Mtaomba. Bwana Yesu abariki sana. Wakati huo mtaomba, wala hatawaambia muombeji. Kwa hiyo kuna wakati Yesu ataomba. Sasa kwa nini nimefungua mstari huu? Nimefungua mstari huu wa Yohana 16 mstari wa 25 kuonyesha kwamba Yesu wakati anahubiri, Yesu wakati anafundisha, alishaongea kwamba alikuwa anaongea kwa mifano. Alikuwa anaongea kwa mithali. Alikuwa anaongea kwa mafumbo. Na akawaambia naongea na ninyi kwa mafumbo, lakini kaeni, kaeni Yerusalemu mungoje Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa ningeongezea neno lingine la kuunga mkono na hili ambalo Yesu anasema naongea na ninyi kwa mithali, ningependa niongezee neno lingine la jinsi hiyo. Tafungua kitabu kile cha Mathayo sura ya 13. Mathayo Mtakatifu sura ya 13, tutasoma hapo mstari wa 10 na kuendelea. Mathayo 13 mstari wa 10 na kuendelea. Wanafunzi wake Yesu akaenda wakamwambia hivi. Nasoma kwa jina la Bwana. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Yaani hapo wanafunzi wanamuuliza Yesu, kwa nini unasema kwa mifano? Walikuwa wanatembea na Yesu, wanaona anaongea kwa mafumbo. Hapa alikuwa ameongea kwa mafumbo aliposimulia mfano wa mpanzi aliyetoka kwenda kupanda katika konde. Na akasema kwamba kuna mbegu ambazo alikuwa ziliangukia njiani, hizo zikaliwa na ndege. Kuna mbegu ambazo ziliangukia kwenye mwamba, hizo zikaota lakini zikashindwa kukua, zikakauka kwa sababu mizizi ilishindwa kuingia kwenye ardhi kwa sababu chini pana mwamba. Ziko mbegu zilizoangukia kwenye miba, na zile zilizokuwa kuangukia kwenye miba zikaota lakini zikasongwa na miba na majani zikashindwa kuzaa. Lakini ziko mbegu zilizoangukia kwenye udongo mzuri. Sasa wanafunzi wake alivyohubiri hivyo, zile zilizoangukia kwenye udongo mzuri akasema zilizaa. Zikazaa moja 60, moja 100, zikazaa vizuri kwa sababu zimeanguka kwenye udongo mzuri. Sasa basi Yesu baada ya kufundisha na kuhubiri hivyo akasema wenye masikio na asikie. Sasa walipobaki kwenye faragha akiwa na wanafunzi wake ndio wanamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Yaani Yesu anaongea kwa mifano hadi wanafunzi wanakwazika. Kuongea kwa mifano, ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza maana yake ni kuongea kwa mafumbo. Kwa hiyo Yesu mahubiri yake alikuwa anazunguka anafumba, anazunguka anafumba. Na sio Yesu tu, kitabu chote cha Biblia hii kimeandikwa kwa mafumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu chote cha Biblia hii kimeandikwa kwa mafumbo. Na Yesu maneno yake alikuwa anasema kwa mafumbo. Kwa hiyo hata alipokuwa anasema kwamba anaposema kwamba anaomba baba yake, anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Hayo yalikuwa ni mafumbo, anawafumba watu. Ngoja niendelee kidogo hapa, Mathayo 13 mstari wa 10 na kuendelea. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yoyote mwenye kitu atapewa na naye atazidishiwa tele, lakini yeye yoyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii Nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vyema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo ukisoma mpaka mstari wa 15 ukamaliza, utaona Yesu anadai kwamba kumbe anaongea kwa mafumbo, kuna watu anawafumba wasije wakaelewa wale watu, akawaponya. Kwa hiyo Biblia imeandikwa kwa mafumbo. Biblia imeandikwa mafumbo. Yesu amesema kwa mafumbo. Kwa hiyo yale ya kusema sijui Mungu wangu mbona unaniacha, ya kusema sijui mimi na Baba ni mmoja, yalikuwa ni mafumbo, lakini hayo mafumbo yamefunduliwa kwenye Biblia hiyo hiyo. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo isikuchanganye ukasema sasa Yesu anamuomba nani? Anawafumba watu fulani na watu fulani anawafunulia. Kwa sababu wanafunzi wake hawa ambao walikuwa wamefumbwa, walipokuwa wamekaa kwenye faraga, Yesu akaanza kuwafunisha sasa na kuwafunuliwa maana ya ule mpanzi. Akasema huu mpanzi maana yake ni Mungu, na dunia ndio konde, na mbegu ni neno la Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Na malaika ni watumishi katika shamba hilo ambalo linaitwa dunia. Akaanza kuwahubiria vizuri, lakini kwenye umati wa watu aliongea kwa mafumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, angalia, inawezekana ukawa mmojawapo kwa siku ya leo. Mungu anakuita, anakusemesha katika faraga, kwamba uko kwenye umati, imehubiriwa kwa mafumbo, lakini siku ya leo tuko faragani, naenda kukueleza zile siri kama wale wanafunzi walivyobaki kwenye faraga na Yesu Kristo akaanza kuwaeleza zile siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo usihangaike wala usichanganyikiwe na maneno ya Yesu. Katika Injili zote nne zile, Yesu alikuwa anaongea kwa mafumbo, lakini aliahidi kwamba kuna wakati unakuja wataelewa hao wanafunzi. Sasa ningependa tuangalie huo wakati ambao wanafunzi watakwenda kumuelewa Yesu ni wakati upi. Tusome kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 na mstari ule wa 25 pamoja na 26. Tunaangalia wakati ambao Yesu anasema yale mafumbo yake yatakuwa wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 na ule mstari wa 25 na 26, Yesu alisema wakati gani tutamwelewa, wakati gani unakuja ambao tutaelewa yale mafumbo yake, au wanafunzi wake wataelewa yale mafumbo yake. 14 Yohana Mtakatifu na mstari ule wa 25. Tasoma mstari wa 25 unasema hivi: lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Narudia tena mstari wa 25 na 26. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Mstari wa 26. Lakini huyu msaidizi, huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo Yesu wakati anahubiri, Yesu wakati anafundisha, alisema kwamba alikuwa anafundisha kwa mafumbo, lakini wakati anaondoka alitoa ahadi kwamba kuna Roho Mtakatifu ambaye atakuja, na huyu Roho Mtakatifu akija kwa wanafunzi atawafundisha yote na kuwakumbusha yote ambayo Yesu amesema. Bwana Yesu abariki sana. Sasa kuna kitu nataka nikiweke hapa kizuri sana, ndugu yangu ambaye unanisikiliza. Yesu alipoondoka alisema mwalimu wa Biblia ni Roho Mtakatifu, kwamba mwalimu wa mafumbo yaliyoandikwa kwenye Biblia ni Roho Mtakatifu, wala hakusema kwamba mwalimu wa Biblia ni chuo fulani cha Biblia, wala hakusema hivyo. Na Yesu alipoondoka hakusema kwamba nendeni mkasomee Biblia ndio muwe wahubiri na ndio mtaelewa. Yeye alisema Roho Mtakatifu akija atawafundisha yote na kuwakumbusha yote. Kwa hiyo tunapata kwamba mwalimu wa kitabu hichi kinaitwa Biblia ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Watu wanaenda kusoma vyuo vya Biblia, wale wanakuwa hawaelewi Biblia, kwa sababu kuna watu wengi wamesoma vyuo vya Biblia, wamesomea maandiko haya kwenye kitabu hiki, halafu hawaelewi. Kingekuwa chuo cha Biblia kinaelewesha watu, Bwana Yesu abariki sana. Basi watu wote wanaosomea Biblia wangekuwa wanafasiri mamoja, wangekuwa wanaelewa mamoja, lakini kila chuo cha dhehebu fulani kinafundisha tofauti na chuo cha dhehebu lingine. Kwa hiyo watu waliosoma chuo cha Biblia, dhehebu moja linapinga dhehebu lingine. Hiyo kuonyesha kwamba chuo cha Biblia hakina uwezo kuwafanya watu waweze kuelewa hiyo Biblia. Haleluya! Ndio maana wasomi wa chuo cha Biblia wako wanapingana. Wasomi wa chuo cha Biblia wako wanapingana na wanasoma Biblia hiyo hiyo moja. Kwa hiyo kila dhehebu linafundisha watu vile linavyotaka lenyewe. Kila dhehebu linajifasiria lenyewe kwenye chuo cha Biblia chake. Lakini neno alifasiri kama mwanadamu apendavyo, neno la Mungu linajifasiri lenyewe. Ukipata Roho Mtakatifu ndio utaelewa neno la Mungu lilimaanisha kitu gani. Bwana Yesu abariki sana. Nitaka niongezee neno lingine kwenye Matendo sura ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza. Tuangalie, je, wanafunzi wa Yesu walienda chuo cha Biblia kusomea ili wawe wahubiri ndio wakamjua Mungu au walifanya nini? Kwenye kitabu cha Matendo sura ile ya kwanza tutasoma kwa jina la Bwana. Matendo sura ya kwanza tasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ehe. Matendo sura ya kwanza hapo mstari wa kwanza tasoma mpaka wa 8. Mstari wa kwanza unasema hivi, kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo. Nalikiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kuyafanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliwachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Mstari wa 6. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama akainuliwa. Bwana Yesu abariki sana. Niishie hapo mstari wa 8. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo tunasoma hapa tunaona Yesu wakati anaondoka aliwaambia wakae Yerusalemu wangoje ahadi ya Baba ambayo alisema kwamba atawapa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo hakusema nendeni chuo cha Biblia, hakusema hivyo. Hakusema nendeni shule mkasome Biblia, hakusema hivyo. Yeye alisema kaeni Yerusalemu mngoje Roho Mtakatifu. Haleluya! Kaeni Yerusalemu mungoje Roho Mtakatifu. Ndio maana sasa hata Yesu mwenyewe hakwenda kusoma chuo chochote cha Biblia ili kuweza kuijua Biblia. Yesu hakwenda kusoma seminari yoyote, wala Yesu hakwenda kusoma chuo chochote. Yeye alijua Biblia. Alijuaje? Ngoja tusome kwanza tuangalie. Je, Yesu hakusoma shule yoyote? Tasoma kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 14 tena. Tuangalie huyo Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake wangoje Roho Mtakatifu ndio waweze kuhubiri. Je, mwenyewe alisoma shule au hakusoma? Kwenye kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 7. Yohana Mtakatifu sura ya 7 na mstari wa 14. Nitasoma kwa jina la Bwana. Mstari wa 14 inasema hivi, sura ya 7 Yohana Mtakatifu na mstari ule wa 14. Hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha. Mstari wa 15. Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Bwana Yesu abariki sana. Tarudia mstari wa 15. Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Kwa hiyo nimeongezea mstari huu Kuonyesha vile Yesu alivyokuwa anahubiri, alikuwa hajaenda shule. Hapo ilikuwa siku ile ambapo alimsahau kwenye hekalu, akawa anafundisha wazee. Sasa wazee walikuwa wanashangaa, hao wazee Mafarisayo na Masadukayo, watu waliosoma shule za Biblia mpaka upara ukatoka. Yesu mtoto mdogo yuko anawafundisha. Sasa ili waweze kumkubali, walikuwa wanauliza amesoma shule gani huyu? Amesoma shule gani ili wamkubali, kwa sababu mfumo waliojiwekea wao ni kwamba mtu anayehubiri Biblia mpaka aende kusoma chuo fulani. Haleluya! Huo ni mfumo aliojiwekea Mafarisayo na Masadukayo. Mtu akisoma chuo ndio anasema anajua. Sasa kabla sijaenda nikutolee mfano msomi wa chuo ambaye alizani anajua, kumbe alikuwa hajui. Kuna msomi mmoja alisoma chini ya Gamalieli, yule mwalimu mkubwa. Huyo msomi aliitwa Paulo au Sauli. Sauli alisoma akawa mfarisayo na watu wote akajua huyu ndiye anajua Mungu, lakini ufarisayo wake ukafanya akamate wanafunzi wa Yesu na kuua. Haleluya! Kwa hiyo ufarisayo, alikuwa mfarisayo, amesoma, msomi mkubwa kama we ndugu yangu ulivyosoma chuo cha Biblia. Umesoma seminari fulani au shule fulani kubwa. Kwa kusoma huko unajifanya unajua kila kitu. Wewe ni kama Paulo wakati yuko anaitwa Sauli, wakati yuko mfarisayo. Alikuwa hajui lakini anadhani anajua, na badala yake watumishi wa Mungu wa kweli akawa anawaua. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Farisayo ni mtu aliyesomea Biblia. Hata sasa hivi tuna mafarisayo wa kisasa wamesoma chuo cha Biblia na wanajiona wajuaji. Badala yake wakitokea watu wanaohubiri kweli, hao watu wanawapinga. Kwa hiyo Yesu amewakusanya mafarisayo na masadukayo, wasomi wa Torati, anawafundisha nao wanamshangaa, amepataje kujua haya mambo huyu mtu ambaye hakusoma? Ili wamsikilize na wamwelewe, itakiwa asome, lakini anashangaa anafundisha mambo ambayo wao hawajui. Haleluya! Yesu anapomuuliza haya mambo unaofanya unafanya kwa mamlaka ya nani? Yesu anasema sifanyi jambo mpaka Baba anifunulie. Lile naloona Baba amefanya nami ndio nafanya. Yesu ndio alikuwa anajibu yale alikuwa anafanya. Yesu alikuwa anaonyeshwa na Baba yake. Yale alikuwa anafanya Yesu alikuwa anafunuliwa na Baba yake. Haleluya! Kwa hiyo Yesu hakusema kwamba haya mambo nayofanya nilisoma chuo fulani au nilisoma shule fulani. Hapana, hakusema hivyo. Alisema haya anayofanya ni yale ambayo Baba amenifunulia. Nasi tumeshajua kwamba Baba yake Yesu ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Hebu tusome tena Petro, Yohana na Yakobo. Petro na Yohana tuone nao, je, walisoma shule yale walikuwa nahubiri, walichua chuo cha Biblia au la? Haleluya. Tafungua kitabu cha Matendo sura ya 4. Matendo ya Mitume sura ile ya 4. Tumeona Yesu hakusoma shule, lakini elimu alikuwa nayo aliitoa mbinguni. Hapa tunaangalia Matendo sura ya 4. Elimu alikuwa nayo hawa watu wakina Petro na Yohana ilitoka wapi? Matendo sura ya 4 tutasoma kwa jina la Bwana. Matendo sura ya 4 tutasoma kwa jina la Bwana na mstari wa 13. Matendo sura ya 4 na mstari wa 13 tutasoma kwa jina la Bwana. Neno la Mungu linasema hivi: Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakiwaona wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Ninarudia tena mstari wa 13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Kwa hiyo Petro na Yohana nao walikuwa ni watu wasio na maarifa, watu wasio na elimu. Walipoona wanahubiri haya mambo, wakashangaa, wakastaajabu, wakawatambua kwamba walikuwa na Yesu, ambaye Yesu naye hakwenda kusomea haya mambo shule. Lakini huyo Yesu ambaye walikuwa naye aliwaambia wakae Yerusalemu, wangoje ahadi ya Baba, wangoje Roho Mtakatifu. Akisha kuajilia huyo Roho Mtakatifu ndio atawafundisha na kuwakumbusha yote ambayo Yesu aliwafundisha. Ingawa alifundisha kwa mafumbo, lakini mwalimu wa kufumbua mafumbo ni Roho Mtakatifu, na ndio babake Yesu huyo. Kwa hiyo Petro Na Yohana, Roho Mtakatifu kaja siku ya Pentekoste, wameanza kuhubiri, wameanza kuhubiri, wanafanya mambo kama aliyofanya Yesu, wanafanya mambo kama aliyofanya Yesu. Watu wanawasikiliza, wanawashangaa kama walivyokuwa wanamshangaa Yesu hekaluni alivyokuwa anafundisha. Wanafunzi wake wamekuwa na uwezo kama ule alikuwa nao Yesu. Watu wanapowashangaa, hey, Bwana Yesu abariki sana. Watu wanapowashangaa wanakumbuka walikuwa pamoja na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nilikuwa naelezea kuhusu ufahamu wa neno la Mungu. Yesu anaongea kwa mafumbo, lakini anasema haya mafumbo ninaoongea na ninyi, akija Roho Mtakatifu ndiyo atakayewafundisha na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Msifanye jambo lolote bila Roho Mtakatifu kuja. Kwa hiyo Yesu alisema mambo haya, na siku ile ya Pentekoste baada ya Roho Mtakatifu kuja, ndio Petro akasema kwenye mstari wa 38, tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu. Huyo Roho Mtakatifu akawa amemfundisha Petro kwamba Yesu ndio jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio Paulo naye akijaa Roho Mtakatifu kwenye Matendo ile sura ya 19 akabatiza kwa jina la Yesu. Huyu Roho Mtakatifu alikuwa amemfundisha Paulo ya kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu jina lake ni Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Huyo Roho Mtakatifu akiwa kwa Filipo kwenye ile kitabu cha Matendo sura ya 8 na mstari wa 19, pale Filipo anabatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana Filipo akiwa amejaa Roho Mtakatifu akajua ya kwamba huyu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu jina lake anaitwa Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Alifundishwa na Roho Mtakatifu, alifundishwa na Roho Mtakatifu. Huyo Paulo aliyesoma chuo cha Biblia, kama we ndugu yangu, hakumjua Yesu kwa kupitia chuo cha Biblia. Yesu alimtokea Paulo alipokuwa anaenda Dameski. Chuo cha Biblia kilimfanya Paulo aweze kuua Wakristo. Haleluya. Huyo Paulo aliweza kuua, kama vile Musa kwenye Agano la Kale, naye alisoma elimu yote ya Misri, akijua kwamba kwa kusoma elimu ya Misri ndio atakuwa mwokozi mzuri, ataokoa wana wa Israeli. Na akaanza kupigana, akapiga mtu akaua kwa elimu yake nzuri. Alisoma zamani, ilikuwa kama unaandaliwa kwa mfalme kama Musa, lazima usomee vita uweze kuwa hodari wa kupigana. Kwa hiyo Musa alikuwa hodari wa kuua, akaua mtu akazika, akijua kwamba ataokoa watu kwa mafunzo yake ya kikomando, mafunzo yake ya kijeshi, ndio ataokoa wana wa Israeli. Lakini Mungu akaona kwamba kisomo cha Musa hakifai kufanya Musa aokoe wana wa Israeli, akampeleka jangwani, akakaa huko anachunga kondoo miaka 40, akachunga kondoo miaka 40, akawa kama Mang'ati, akawa kama Mmasai, yule mtu wa porini aliyezoea kukaa na wanyama. Alipokuwa vile, ndio Mungu akaona sasa hiki ni chombo changu kinafaa sasa kwenda kuhubiri. Elimu yote ya Misri ilikuwa imetoka. Kwa hiyo Mungu hahitaji elimu yako kuweza kwenda kuhubiri. Mungu hahitaji elimu yako kuweza kwenda kuhubiri. Sasa basi, watu wengi napohubiri mahubiri ya jinsi hii wanaanza kusema, mbona neno la Mungu limesema usimwache elimu aende zake, na wewe unasema hatupasi kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unielewe vizuri ndugu yangu. Mimi simaanishi usisome. Mimi namaanisha soma sana, lakini maana yangu ni kwamba elimu ya Mungu haihitaji shule ya kibinadamu. Elimu ya Mungu haihitaji shule ya kibinadamu. Kama unahitaji kuhubiri neno la Mungu, hauhitaji shule ya kibinadamu. Haleluya. Ndio maana yangu. Lakini kama wewe unataka uwe na maisha mazuri ya kidunia, uwe daktari, uwe profesa, uwe na maisha mazuri ya kidunia, nenda kasome, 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 ujenge nyumba nzuri, ununue gari nzuri. Lakini kisomo hicho hakikusaidii kumjua Mungu, kinakusaidia uwe na maisha mazuri ya kidunia. Lakini wasomi wa kidunia wanapojiona wanajua Mungu, pale ndio wanapokosea. Usomi wa kumjua Mungu hauhitaji usomi wa kibiblia. Haleluya. Haleluya. Kujua Mungu hakuhitaji usomi wako wa elimu ya kidunia. Hasa watu wanachukua elimu ya kidunia wanaenda kumsomea Mungu chuo kama vile wanavyosoma elimu ya kidunia. Pale ndio wanamkosa Mungu. Badala yake wanakuwa wanawadharau watu wasioenda shule, wanawadharau watu wasioenda shule. Kumbe mtu anaweza kaa hajasoma shule yoyote, lakini alikutana na Mungu. Kama ndugu yetu Nuhu alikutana na Mungu, Mungu akampa neno, akaja kuambia watu. Wale watu walikuwa wasomi, ndio Maana hawakumwelewa. Hey, yule aliyekutana na Mungu hata kama hajasoma ndio anajua Mungu. Yule ambaye hajakutana na Mungu hata akienda shule anakuwa hajui Mungu, kwa sababu Mungu anatambulikana kwa kuwa na Roho Mtakatifu, sio kwa shule ya kibibilia. Haleluya. Hasa nimalizeje basi ili kukuweka sawa? Hapo nilikuwa nazungumzia vile jinsi ya kumjua Yesu, mafumbo yake inahitaji upate Roho Mtakatifu. Huyo ndio atakaye kufundisha. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaongea kwa mafumbo, na Roho Mtakatifu alivyokuja akafumbua kwamba huyo Yesu Kristo ndio Baba, huyo Yesu Kristo ndio Mwana, huyo Yesu Kristo ndio Roho Mtakatifu. Huyo Roho ndio alifunua. Ndio maana Petro akabadilisha kauli siku ile akabatiza watu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Sasa iko hekima ya Mungu, iko elimu ya Mungu na iko elimu ya kibinadamu. Ningemalizia hapo kuonyesha kwamba hekima ya Mungu na ufahamu wa Mungu hauhitaji shule yoyote ya kidunia. Hekima ya Mungu inahitaji upate Roho Mtakatifu, ndio utajua asili ya Mungu na mafundisho yote ya Mungu na mawazo yote ya Mungu, na ndio utaijua Biblia pale unapopata Roho Mtakatifu. Nitasoma kitabu cha Wakorinto kwa ajili ya kumalizia. Kitabu cha Wakorinto sura ile ya pili, Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili. Taisoma sura ya pili yote kwa sababu ndio nakwenda kumaliza. Na sura ya pili inaonyesha kwamba Mungu hafahamiki kwa hekima ya kibinadamu. Hekima ya Mungu ni tofauti na hekima ya kibinadamu. Ila Roho Mtakatifu ukiwa naye, huyo ndio hekima ya Mungu. Huyo ndio atakujulisha ujue Mungu. Hata kama hujui kuandika, wewe Mungu utakuwa unamjua. Hata kama hujui kusoma, wewe utakuwa unamjua Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu atakufundisha. Kama siku ya Pentekoste, wakina Petro walikuwa wajinga, walikuwa hawana akili. Roho Mtakatifu aliposhuka wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka, wakajua lugha za watu mbalimbali, wakaweza kuongea. Huyo ni Roho wa Mungu, anajua siri zote na mafumbo yote ya Mungu. Ngoja nisome nikuonyeshe ndugu yangu, elimu ya kiungu ni tofauti na elimu ya kibinadamu. Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili. Haleluya. Wakorinto wa kwanza na sura ile ya pili. Nitasoma kwa jina la Bwana. Sura ya pili inaanzia mstari wa kwanza. Sikiliza kwa makini ndugu yangu. Hapo neno la Mungu linakutofautisha kati ya elimu ya Mungu na elimu ya kibinadamu. Elimu ya kibinadamu inahitaji uende shule ukasome uwe na maisha mazuri ya kidunia. Elimu ya Mungu haihitaji ukasome shule, inahitaji Roho Mtakatifu. Huyo ukiwa naye atakufundisha mafumbo yote na siri zote za Mungu. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo, mstari wa kwanza wa Korinto wa kwanza na sura ile ya pili. Tasoma, anasema, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu, ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno la Mungu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Mstari wa 6. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangalijua wasingelimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama vile ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna hayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, Bali yanayofundishwa kwa Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya Roho. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Amina. Nimesoma sura ya pili wa Korinto wa kwanza kukuonyesha ndugu yangu kwamba kuna elimu ya Mungu na elimu ya dunia. Kuna hekima ya Mungu na hekima ya wanadamu. Hekima ya wanadamu unaweza ukaenda kusoma, elimu ya kibinadamu unaweza ukasoma, lakini elimu ya Mungu inahitaji Roho Mtakatifu. Huyo ukimpata ndio atakufundisha mafundisho yote, mafumbo yote na mambo yote aliyoyasema Yesu Kristo, maana yake ni nini? Kwa hiyo sasa basi, yale mafumbo ambayo Yesu alisema anaomba baba yake yalikuwa ni mafumbo, yalikuwa ni mafumbo. Ndio maana hata Yohana akati ameandika Injili Yohana 17 mstari ule wa 3 aliposema wakujue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma, lilikuwa ni fumbo. Ukisoma unaona ni wawili, na watu wanaosema wako wawili, Mungu na baba yake, wakisoma andiko hilo wanafurahia na kuchekelea. Lakini huyu Yohana baada ya kupata Roho Mtakatifu akarudia tena kulisema lile andiko, akasema Yesu ndiye Mungu wa kweli na wa pekee na uzima wa milele, hakuna mwingine. Kwenye waraka wa Yohana sura ile ya 5 na mstari wa 20 pamoja na 21, wa 21 unaonyesha kama unasema kuna baba mwingine, kama unasema kuna Mungu mwingine tofauti na Yesu, hiyo ni ibada ya sanamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitafuta kuweka hivyo. Kwa hiyo hayo mafumbo ya Yesu yasikuchanganye ndugu, ukawa kama Filipo ambaye nimekuwa nikimhubiri. Filipo alikuwa anajua kuna baba mwingine, alikuwa anajua kuna Mungu mwingine, kwa sababu yale mafumbo yamemchanganya. Lakini Biblia imefunua kwamba Yesu ndio Mungu wa kweli na wa pekee na uzima wa milele. Ngoja nirudie hilo andiko kulisoma, alafu nifunge kwa hapo. Kwenye waraka Yohana sura ile ya 5 na mstari ule wa 20, nitasoma na 21. Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 20 unasema hivi. Hapo Petro sasa akiwa amejaa Roho Mtakatifu, hapa Yohana ameandika kwenye waraka wa Yohana sura ya 5, akiwa amejaa Roho Mtakatifu sasa amefundishwa kwamba Yesu na Mungu ni mmoja na Yesu ndio Mungu wa kweli na wa pekee na uzima wa milele. Nitasoma mstari wa 20, anasema hivi: nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Mstari wa 21, watoto wadogo jilindeni nafsi zenu na sanamu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wa utatu, Mungu mwenye nafsi tatu ni ibada ya sanamu. Ndugu yangu unayenisikiza unasema Mungu ana nafsi tatu. Maandiko hayasemi hivyo. Wewe unaabudu sanamu. Unayesema Mungu yuko katika utatu mtakatifu, wewe unaabudu sanamu. Yesu ndiyo Mungu wa kweli na wa pekee na uzima wa milele, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Kwa hiyo usichanganyikiwe na yale maneno ambayo watu wanazungumza kuhusu Yesu na baba yake. Yesu alishasema kwamba yeye huyo Yesu anasema kwa mafumbo, lakini Roho Mtakatifu alivyokuja katufunulia kwamba Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja, hakuna mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi baada ya hayo ningeweza kuomba tena kwa ajili ya kufunga kipindi ili niendelee tena kwa mfululizo mwingine. Taomba kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, nakuja mbele zako tena kutoa shukrani zangu kwa haya mahubiri ambayo nimeyaleta kwa ndugu zangu, kuonyesha kwamba baba yake Yesu na Yesu ni mtu mmoja, lakini Yesu alikuwa anaongea kwa mafumbo, aliwafumba watu wachache, wale watu ambao hawakuwateua, lakini sisi ametufunulia kwamba yeye ni mmoja wala hakuna mwingine. Basi nashukuru kwa mahubiri haya, najua atakwenda kumfungua mtu fulani ambaye yuko ananifuatilia. Bwana Yesu Kristo, kamguse kila mtu ambaye anakwenda kusikiliza mahubiri haya akaweze kufunguliwa Bwana. Uongo wote na giza lote ambayo imezunguka dunia kote Bwana, tazama nalionyesha nuru hilo giza hilo, natuma nuru kwenye giza, natuma nuru kwenye giza, wakaweze kufunguka watu waliokuwa kwenye mafundisho ya giza, mafundisho yasiyofaa. Ee Mungu usiyeshindwa, tazama na kuomba katika jina la Yesu Kristo, naomba nikishukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kusahau kawaida yangu huwa natoa namba za simu Napenda kutoa namba ya simu kwa ajili ya mawasiliano. Kama una dukuduku fulani au una kitu fulani nataka tushirikiane au una swali fulani, naomba tuweze kuwasiliana. Namba zangu za simu, namba ya Voda ni 0757 19 74 pamoja na 88, na namba ya Tigo 0676 19 74 88. Bwana Yesu awabariki ndugu wapendwa. Amen.